Katika mikakati mikubwa ambayo pia tunayo, wachimbaji wote wenye watu wote wanaofanya biashara ya dhahabu, wachakataji wote wadogo wadogo, sasa hivi tunakaa nao mezani. Kukote kule walipo kuna matatizo na changamoto za kijamii, matundu ya vyoo, wananchi wamejenga majengo yao mengi ya madarasa, kuna zahanati zimejengwa karibu vijiji vingi. Miongoni mwa kazi watakazozifanya ni kusaidia jitihada za jamii as a corporate social responsibility. Kwa hiyo kwa muda mfupi miradi mingi ya kijamii iliyokuwa imelala inakwenda kuamka. Na sisi pia na kuhakikishia tutakuwa ni mkoa wa kwanza kumaliza zahanati kila kijiji kwa kutumia mekanizmu hii. Hapa tunapoongea kwa miezi 10 hii iliyopita, na miezi 10 tangu niwe mkuu wa mkoa, nilikuta upatikanaji wa huduma ya afya zahanati kwa kila kijiji ilikuwa ni 23%. Tukaweka kampeni kubwa kama jamii. Maboma tuliyoyanyanyua tukiyamaliza leo hii tutakuwa na 85% zahanati kila kijiji. Kwa hiyo inaonekana kwamba inawezekana mapinduzi haya makubwa. Kwa hiyo tukitumia hii migodi yote, wachimbaji wadogo wadogo waliopo na huu mkubwa, tunakwenda kumaliza maboma kabla ya Juni 2019. Nataka nikafungue zahanati ya mwisho katika mkoa wa Geita. Kwa sasa hivi tutakuwa ni mkoa ambao utakuwa na celebrations. Tutakuwa tunaadhimisha sisi sherehe za kuzindua miradi mbalimbali ya kijamii ambazo inatokana na uwepo wa rasilimali ya dhahabu katika mkoa wetu wa Geita. Lakini sio eneo hilo tu la upande wa, kama nilivyosema, kuna hii miradi ya kimkakati nimekuambia kwenye halmashauri ya mji kwenye upande huu wa hili soko na miradi mingine ambayo tutaizindua katika upande huu wa mji, lakini pia na miradi ya kijamii mingi inatekelezwa. Lakini kwenye halmashauri ya wilaya pia tunakwenda kufungua kiwanda kikubwa cha sukari cha kutakata tani zisizopungua 250 kwa siku. Lakini hayo yote ni mazao ya migodi. Naiona Geita mpya katika mwelekeo huo. Kwenye upande wa elimu tulikuwa na changamoto kubwa. Mkoa huu ulikuwa ni wa mwisho kitaifa kwa msongamano wa madarasa kwa wanafunzi. Darasa moja lilikuwa linakaa wastani wa wanafunzi 119 shule ya msingi badala ya wanafunzi 45. Ni zaidi ya 200% ya mapungufu. Ni ngumu sana kupata quality education. Tukaingia tukajaribu majaribio madogo ya kujenzwa vyumba madarasa, lakini kwa mwaka huu tumelenga vyumba 4500. Sio kwamba tunapata fedha kutoka nje, no. Tunaangalia rasilimali tulizonazo kama mkoa. Unapoongelea vyumba 4500 unaongelea bilioni 90. Kwa hiyo lengo letu ni kwa miaka hii miwili kabla ya 2020, kabla ya Oktoba 2020 tuwe tumemaliza madarasa yote, matundu ya vyoo yote, zahanati kila kijiji kote, tuondoke huko sisi kama mkoa. Kwa ndio nguvu kubwa tumeelekeza huko. Kwa hiyo wananchi wetu wameleta mawe kwenye miradi hii. Wananchi hawa hawa wa kwetu zaidi ya kuleta mawe wameleta mchanga kwenye maeneo yetu ya miradi mbalimbali. Karibu miradi yote karibu 2000 niliyoenda, mawe wameleta wananchi, mchanga umeletwa na wananchi. Lakini haikutosha tu kuchimba msingi, tumekwenda kuchimba na ofisi yangu na mimi kama mtumishi katika mkoa, na mimi nimekwenda kwenye gari yangu, mimi kuna mabuti na overall na spade na vitu vyangu vya site. Mimi ni mtu wa field. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni field engineer. Nchi Tanzania itajengwa na wenye moyo na sisi wenyewe. Lazima kuwe na sacrifice. Bila kuwa na sadaka yoyote ile hakuna changes yoyote ile. Kwa Geita tunaupanga mkoa wetu, tunakwenda kwa plan. Tayari hata mji mzima zaidi ya 80% wameshakuwa planned. Kwa hatujengi kiolela. Lazima tupange, tuione Geita kwa miaka 50 ijayo. Kwenye mipangilio ya miundombinu tunaweza baadaye Geita tukataka tuwe na treni za abiria kwenye trip za ndani, kwenye sehemu zenye highly populated areas. Tunaweza kuwa na treni ikatoka hapa Geita mji ikaenda Katoro, umefika Katoro ninyi, Katoro ikaenda hapo Buseresere, Buseresere tukaenda Chato. Tuna wanafunzi wengi, tuna vijana wengi, kuna watu wanaenda mashambani, wanaweza wakaenda wakawa na stop. Kwa hiyo ukiwa na miundombinu kama hiyo, unakuwa ni usafiri mzuri kwa watu wengi, wa haraka na salama. Kwa tunahitaji kuwa na baadaye huko tunapokwenda mkoa wetu uweze kuwa na huduma kama hizo.
Unapokuwa na master plan haufikiri mwaka mmoja, miaka 5, unafikiria miaka 50, miaka 100 ijayo. Geita tunayoitaka inatakiwa iwe namna gani? Kwa na mimi nimewaelekeza wakurugenzi wote katika halmashauri zote wahakikishe maeneo yao yote yanapangwa, sehemu za makazi, sehemu za huduma za kijamii, sehemu za usafirishaji. Tunajenga pia nyumba za maaskari. Tuna project ya nyumba 100 za askari wa jeshi la polisi. Tunasimamia sisi wenyewe. Wana Geita ndio wanajenga. Sio kwamba tumepata fungu maalum. Tunajenga nyumba 100 sisi. Na tayari kuna nyumba zimeshaanza kusimama, ziko hatua ya lenta. Na kazi inaendelea site. Kwa ni maeneo mapya, kwa eneo lote lile limepangwa. Na eneo hili ambalo la zamani sasa hivi ni kama miji yote ilivyo, watu wananunuliwa, wawekezaji wanaingia. Pia tunahitaji chuo kikuu tunapokwenda. Manpower hii jamii ni kubwa. Geita huku zaidi ya robo ya watu ni wanafunzi. Yaani kwenye watu milioni 2 wanafunzi usishangae hapa wakafikia 500,000. Wacha wale ambao wamemaliza wanatakiwa kwenda vyuo. Kwa vijana ni wengi mno. Kwa tunahitaji wapate stadi mbalimbali za ufundi kwenye vyuo hivi, lakini pia wale ambao watafaulu kwenye masomo ya juu, chuo kikuu kinapokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali. Lakini tutataka pia hata wanageita walioko karibu wajue kabisa kwamba hata elimu ya chuo kikuu inaweza kupatikana kwa karibu pia. Kwa ndio mchakato mkubwa sana huo. Lakini pia mimi naomba pia wawekezaji binafsi wanaweza wakajenga vyuo, wanakaribishwa mkoa wa Geita, wakawekeza vyuo vya ufundi. Watoto ni wengi, mahitaji ni makubwa mno.